Hii ndio taswira tuliyokumbana nayo pindi tulipowasili katika eneo la Moyale, mkoa wa Kaskazini Mashariki. Nyuso zilizodhoofika kutokana na maradhi ya kipindupindu pamoja na magonjwa mengine ya kuharisha na kutapika. Wilaya hii ni mojawapo ya wilaya 16 nchini zilizoathirika kutokana na maradhi haya, huku watu 4 wakiripotiwa kufariki katika eneo hili pekee na kesi 234 kuripotiwa. Katika kipindi cha wiki moja pekee, kwa mfano, takriban kesi 87 za maradhi haya zimeripotiwa, idadi ambayo Wizara ya Huduma za Afya inasema imechangiwa na mkurupuko wa maradhi haya katika nchi jirani ya Ethiopia.
Wakati maji yanaisha, naenda huko kunaitwa ng'ambo huko mpaka natafuta huko.
Kwa sasa tuseme tumepata kama watu 200 kutoka Februari ambao wamelazwa na hii ugonjwa, na kabla hatujaanza hatujajua watu watatu walikuwa wamefariki na hii ugonjwa.
Lakini kando na hayo, pia imebainika kwamba ongezeko la maradhi haya limechangiwa na uhaba wa maji ambao umekuwa ukishuhudiwa hasa katika maeneo kame humu nchini, na hivyo kuwalazimu wenyeji kutumia maji ya visima na mito iliyokauka pasina kuzingatia hatari inayowazingira.
Maji chafu tu ya mwisho, matope ndio tunachota.
Yako na viini vingi sana ambayo imetoka kutoka matumizi mabaya hiyo laga ya choo.
Wilaya ya Isiolo pia imeonekana kuathirika pakubwa, huku watu 11 wakifariki na kesi zaidi ya 200 kuripotiwa. Mkoani Nyanza, wilaya za Siaya, Gucha, Kisumu Magharibi na Mashariki, Nyando na Rachuonyo zimeathirika, huku watu 15 wakifariki katika maeneo hayo. Maeneo mengine yaliyoathirika ni Nandi Kusini, Garissa, Machakos, Kakamega ya Kati, Busia, Nakuru na Kericho. Tayari Wizara ya Huduma za Afya imetoa marufuku ya uuzaji wa vyakula hasa katika maeneo ya umma katika wilaya hizi.
Na sasa sio district hizo peke yake, tumeana inarukaruka mahali mahali. Kwa hivyo tutaweka mkazo sana.
Kufikia sasa, wizara hii imetangaza kutumia takriban shilingi milioni 9 katika kukabiliana na maradhi haya. Lakini hofu iliyopo kwa sasa ni mkurupuko wa maradhi haya katika maeneo mengine nchini kutokana na mafuriko hasa msimu huu wa mvua. Zubeida Kananu, KTN Leo.